Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kabisa mtu wangu. Sasa mimi nakusisitiza ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa na kila siku nakukumbusha, abonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza ukakaa kuanza kusearch sijui mahala kwingine. Ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama kengele, zinakufikia popote ulipo duniani. Amini hicho kitu bana. Pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ya bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga, nazungumzia mabingwa wa kihistoria ambao unaambiwa kwamba sasa hivi kikosi ambacho wameenda kukisajili, nimerudia mara mbili, unaambiwa kwamba ni kikosi ambacho ni hatari kabisa, tishio barani Afrika. Unaambiwa kwamba ubora wao sasa hivi utakwenda kuwa maradufu. Umeweza kushuhudia kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu ulivyoweza kumalizika mwishoni mwishoni, umeufahamu ule moto, walikuwa bado hawajasajili, lakini ule moto wa kocha Nabi baada ya kuweza kuwatengeneza wachezaji wake, unazungumzia mtu kama Faisal Mtoto, Mukoko Tunombe, au ukaweza kushuhudia ubora wao ukazidi kuwa maradufu, watu kama kina Zawadi Mauya. Sasa upana kikosi cha Young African kabla ya kuweza kusajiliwa hawa wachezaji ambao unawaona, lakini ulikuwa haukuwa mpana kiasi hiko, lakini sasa hivi kwa maboresho ya kikosi ambayo yanafanyika na usajili ambao umefanya, utaweza kuona majina makubwa mengine yakiweza kutokea ndani ya kikosi cha Young African. Sasa taarifa kubwa upande wa Young African ni kuhusiana na Tuisila Kisinda kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, huku akitimkia zake Morocco kwa kocha wake wa zamani, nazungumzia Florence Ibenge, ambaye ameweza kumtaka kuweza kwenda kuwatumikia huko nchini Morocco. Na unaambiwa Young African imeshakamilisha taratibu zote za Mukoko za Tuisila kumrazi kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, huku unaambiwa kwamba tayari wameshaweza kupata mbadala, na unaambiwa huyu jamaa Tuisila alikuwa anakimbia kama pikipiki ya kawaida, huyu hapa anakimbia zaidi ya risasi. Hayo sio maneno yangu, hayo ni maneno ya wananchi. Unafahamu wananchi maneno yao. Sasa tunaenda kutizama ubora wa huyu mchezaji. Kwanza jina lake anaitwa Jesus Moloko. Huyu ni Mkongo pia, ametokea pale timu ambayo ametokea Tuisila Kisinda, anazungumzia AS Vita. Yaani Yanga na Wakongo, unaambiwa Wakongo wamejaa sasa hivi pale, yaani unaweza ukashangaa Young Africa ikatoa Kongo pale ikapata mashabiki wa kutosha, kwa sababu Wakongo wote wamedondokea Young African. Sasa ubora wake huyu jamaa, nafasi yake ambayo anaocheza, tutizame kwa takwimu. Jamaa amezaliwa Disemba 25 mwaka 1997. Umri wake ni miaka 23, young kabisa huyu kijana kabisa, damu inachemka bado. Kwa hiyo mwambieni Mukoko kama mwambieni kumrazi, mwambieni bwana Onyango kwamba alikuwa amemzoea Tuisila, alikuwa bado na yeye umri kidogo umeenda, lakini huyu kijana anayekuja ana miaka 23, uraia wake ni wa Kongo. Nafasi ambayo anaocheza ni winga ya kulia. Shughuli yake ipo pevu. Pia unaambiwa mguu anaotumia ni mguu wa kulia, na pia anaweza kurudi kukaba, yani ana vitu vingi sana. Ukitizama takwimu zake ana vitu vingi kwamba ana uwezo wa kurudi kukaba, na pia klabu ambayo ametoka wanakwambia wenyewe kwamba hapa ni AS Vita Kinshasa. Sasa unaambiwa kwamba amesajiliwa kwa dau la shilingi milioni 380 mbadala wa Tuisila Kisinda, na engineer Elsa ameweza kuthibitisha kusema kwamba ni kweli tumemalizana na Jesus Mukolo Moloko, jina lake ni tata kweli kweli, tutalizoea tu. Anaitwa Jesus Moloko, amalizana naye kwa mkataba wa miaka 3 kuweza kuitumikia Young African akitokea timu ya AS Vita. Unaambiwa kwamba huyu ni zaidi ya Mukoko Tunombe ambao Watanzania wapenzi wa Young African walikuwa wameweza kumzoea. Sio kauli yangu, ni kauli ya Engineer Hersi wakati alipokuwa Akiweza kukamilisha usajili huyu wa huyu kijana, utaweza kumshuhudia akiweza kutambulishwa rasmi kabisa Young African. Weka maoni yako, nadhani ataweza kufikia ubora.